Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Hajati Zubeida Abdallah na ni mkurugenzi mkuu wa kituo hiki cha kulea watoto mayatima na wenye mazingira magumu na hatarishi cha Amani Foundation for Orphanages ambacho kinapatikana katika mtaa wa Kibugumo, wilaya ya Kigamboni, jijini Dar es Salaam. Leo tuna jambo kubwa hapa katika kituo chetu cha Amani Foundation. Kuna iftar, kuna taasisi hii ya TIKA imekuja hapa leo kutufutarisha, kuwafanyia ikram watoto wetu mayatima, kuwalisha chakula na kufurahi nao, lakini pia na kuwafariji, lakini pia wakiambatana na Mheshimiwa Balozi wa Uturuki nchini Tanzania. Tunafurahi sana na tunashukuru kwa jambo hili kubwa la iftar. Ni kitu kikubwa, ni jambo kubwa la kumpendezesha Mwenyezi Mungu ambalo limetendeka hapa leo. Kwa hiyo watoto wote wana furaha, watu wote tuna furaha kwa siku hii ya leo ya iftar. Inshallah tunashukuru na asanteni sana.
Na watoto jumla ya watoto wangapi?
Amani Foundation for Orphanage na watoto 65, 25 wa kike na 40 wa kiume, na wote wanasoma shule nursery, primary na sekondari, miaka 4 hadi 18. Tulianza orphanage 2014, tarehe 19 mwezi wa 12 tukiwa na watoto wanne, lakini hadi sasa 2024 tuna watoto 65. Kituo kimesajiliwa Home Children License, kwa hiyo tuna leseni ya makao. Tuko hapa tunafanya kazi vizuri pamoja na watu ustawi wa jamii, ofisi ya ustawi wa jamii ya kitengo cha watoto, lakini pia na viongozi wetu wa serikali wa Kigamboni. Lakini pia leo hapa tunaye Mheshimiwa Diwani amefika hapa, tunaye shehe wa wilaya ya Kigamboni amefika hapa leo katika iftari hii ya watoto, lakini pia tunaye mwenyekiti serikali ya mtaa hapa. Asante. Upande wa changamoto katika kituo chetu cha Amani Foundation ni umalizaji wa kituo. Kituo chetu tumejenga alhamdulillah, lakini bado hakijamalizika. Katika asilimia 80, katika asilimia 100 tumefikia asilimia 80, kwa hiyo bado asilimia 20. Kikubwa tunaomba umalizwaji wa kituo. Majengo yameshakuwa madogo kwa ajili ya watoto wanaongezeka kila siku. Kwa hiyo kuna nafasi za kujenga, kuna maofisi, kuna library room, computer room, first aid room, lakini pia bwalo la chakula na mikutano. Kwa hiyo tunaomba sana wadau mbalimbali wafike hapa kusupport Amani Foundation, lakini pia kuwamalizia kituo chao watoto inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Hajati Zubeida Abdallah na ni mkurugenzi mkuu wa kituo hiki cha kulea watoto mayatima na wenye mazingira magumu na hatarishi cha Amani Foundation for Orphanages ambacho kinapatikana katika mtaa wa Kibugumo, wilaya ya Kigamboni, jijini Dar es Salaam. Leo tuna jambo kubwa hapa katika kituo chetu cha Amani Foundation. Kuna iftar, kuna taasisi hii ya TIKA imekuja hapa leo kutufutarisha, kuwafanyia ikram watoto wetu mayatima, kuwalisha chakula na kufurahi nao, lakini pia na kuwafariji, lakini pia wakiambatana na Mheshimiwa Balozi wa Uturuki nchini Tanzania. Tunafurahi sana na tunashukuru kwa jambo hili kubwa la iftar. Ni kitu kikubwa, ni jambo kubwa la kumpendezesha Mwenyezi Mungu ambalo limetendeka hapa leo. Kwa hiyo watoto wote wana furaha, watu wote tuna furaha kwa siku hii ya leo ya iftar. Inshallah tunashukuru na asanteni sana.
Na watoto jumla ya watoto wangapi?
Amani Foundation for Orphanage na watoto 65, 25 wa kike na 40 wa kiume, na wote wanasoma shule nursery, primary na sekondari, miaka 4 hadi 18. Tulianza orphanage 2014, tarehe 19 mwezi wa 12 tukiwa na watoto wanne, lakini hadi sasa 2024 tuna watoto 65. Kituo kimesajiliwa Home Children License. Kwa hiyo tuna leseni ya makao. Tuko hapa tunafanya kazi vizuri pamoja na watu ustawi wa jamii, ofisi ya ustawi wa jamii ya kitengo cha watoto, lakini pia na viongozi wetu wa serikali wa Kigamboni. Lakini pia leo hapa tunaye mheshimiwa diwani amefika hapa, tunaye shehe wa wilaya ya Kigamboni amefika hapa leo katika iftari hii ya watoto, lakini pia tunaye mwenyekiti serikali ya mtaa hapa. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.